Yes, hivi ndivyo mambo yanavyokwenda Mauzo Classic TV. Mimi naitwa Fadhil K Max, niko na Frenxion Walimwengu TZ, si ndio eh? Anafanya poa sana, ni moja kati ya upcoming artist wanaofanya fresh binafsi. Nakubali sana kile anachofanya na nimeona ni mfuate location wanapofanya nyimbo zao, wanaposhoot nyimbo yao ya inaitwaje ile?
Kakia hebo.
Kacha Ebo, e bwana, hiyo nyimbo ina ujumbe mzito sana. Sasa hapa ngoja tupige story kidogo tusikie nini na nini na nini na nini na nini nini, au sio? Kama kawa boss.
Ah, fresh kaka.
Unyama ni mwingi, kupendeza sana, nguo mpya hizi, ndio?
Mungu kwanza. Au nyama bro. Ah, kama kawaida.
Hujazima.
Anta tazimaje bro?
Ah, kwa umeandaa budget nini na kila kitu kimekaa fresh, hadi perfume naisikia inanukia mzee.
Au usimamizi uko poa.
Usimamizi uko poa.
Yeah.
Ah, siku hizi naona mnatembea tembea na bosi wenu kila anakoenda mko naye nini na nini na yani, hayo mambo yamekaa vipi hayo?
Yeah, sio bosi wangu, ila niseme ni bosi wangu cause ni bosi wa msanii mwenzangu.
Sio bosi wako? Ah, ni bosi wa msanii mwenzako, lakini mnatembea naye sana.
Yeah. Yeah, tulikuwa tunaandaa nani kazi, ndio maana tulikuwa tuko busy sana naye.
Vipi, umeshirikishwa au vipi?
Nimeshirikishwa ya.
We hauko After All Brand mpaka unakufa mzee.
Ah, mimi sipo After All Brand. Paka nakufa.
Ya, e bwana, tuko na Frenxion Walimwengu TZ. E bwana, tuseme kwanza, of course kuna wasanii kibao na wanafanya poa sana, lakini mshikaji amekushirikisha wewe na akataka mfanye naye kazi. Unadhani wewe una nini haswa mpaka aje kwako?
Da, tuseme ni amenikubali maana ameacha wasanii wengi hadi aje kwangu. Pale After All Brand kuna wasanii wengi, Aratoni, Jaskidayo na wengine, lakini amewaacha amekuja kwangu. Tuseme niwenda amenikubali.
Na hivi ni kweli kwamba una sauti nzuri zaidi ya wale washikaji wote ambao wako pale After All Brand?
Mimi sipendi kujitapa bro, mashabiki watasema, wataacha comment hapo.
Wanaelewa.
Wanaelewa bro.
Na hiyo nyimbo, lengo la hiyo nyimbo kuandaliwa, labda wewe unaweza ukawa unajua. Sasa ningetaka uambie mashabiki kwa faida yao.
Da, tuseme Wizzy alikujaga nyumbani kwetu akasema, bro, nataka unisaidie ngoma fulani, unishikie hata chorus nini. Akasema haina shida bro, tuko hapa kwa ajili ya kazi.
Ndio.
Ya, akanipanga idea, nikamuuliza idea ikoje, akanipanga wani moja mbili tatu, nataka tu tumjibie mtu fulani, sitomsema lakini tumjibie mtu fulani. Nikasema haina shida, ila mimi matusi mimi siyataki cause mashabiki zangu wamenizoea kwenye nyimbo za kuelimisha, ijapokuwa ni kazi lakini nitafanya hivyo hivyo, lakini sijapenda. Akasema poa, tukaingia studio tukafanya kazi, ngoma ikaenda vizuri.
Ngoma ikakaa fresh.
Ya, ikakaa.
Na wewe unatarajia mapokezi gani kwa hiyo kazi?
Da, naikubali itaenda cause ni kitu ambacho kipo on trend zaidi sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii.
Lakini yule boss tunavyomuona anatembea tembea na Edwin mzee, kuna nini kinaendelea kati yao?
Ni ilikuwa ni maandalizi ya nyimbo tu ina ya
Na Edwin. Na kuna ngoma Edwin ana ngoma nini?
Edwin.
Na huyo mshikaji.
Ah, mama ya Edwin mimi siyajui.
Huyajui.
Ya, siyajui.
Sio mpenzi wake yule.
Labda ukamuulize boss.
Kuna namna fulani ni mpenzi wake, si ndio?
Ah, si upo humu ukamuulize huko, mimi sijui.
Lakini wewe unavyowaonaona ile, wewe unaweza kwa sababu mtu anasema wale pale watakuwa ni wapenzi wale.
Ya, tuseme sijui.
Uelewi. Ah, wewe kuna kitu unajua.
Mimi nawaona tu mara nyingi nazoea kuwaona wao wawili, lakini sijui niseme kama ni mpenzi wake, huenda watakuwa na ni wandugu, huenda wana mahusiano ya kirafiki, lakini mimi sijui.
Hii kazi ni kubwa sana mzee, na kitu ambayo of course wewe umefanya vocal sauti moja ambayo ni kali sana. Hivi uliwahi kupitia labda kwenye nani masomo ya mziki na ukajifunza, au ni vile tu umeona watu wanaimba na ukaanza kuimba na umepata sauti kali kama hiyo?
Bro, mimi mziki sijaanza leo bro, sema ni vile tu nani, huenda riski yangu au nafasi yangu ya kutoka ilikuwa haijafika. Hata hivi kama haijafika, sema nilifocus sana bro mpaka nifike hapa. Ya, nilikuwa na juhudi tu ya kwenda, ilikuwa asubuhi mapema mida saa 12 naamka naenda porini, nalalamika nguvu sauti, yani napasua sauti kabisa. Nazoea kula mayai sana, yani ikaa tu hivyo nikaanza jitahidi kujua ma melody, nikariri melody nzuri ambazo zitashawishi watu. Nikaona ah, mbona anaweza? Kwa nini sifanyi? Ilikuwa kipindi kimoja mimi nilianzaga ukwaya bro, nilianza kwaya.
Ulikuwa unapiga kwaya? Kwaya gani?
Hii kitambo sana, kitambo sana.
Kwaya gani?
Nilikuwa Methodist pale, nilikuwa mwana kwaya bro.
Sekta ngapi?
Ya 4.
Hapo ulikuwa unapiga zako pale.
Ah, kitambo sana lakini.
Oya Methodist, kwa mwimbaji wenu huyo hapa. Sasa hivi tupo naye huku kwenye nyimbo zetu, watu wataki tena, mnatusumbua. Of course watu wangetaka wajue maybe wewe uli nini ambacho kilikufanya ukakubali kufanya kazi na huyo mshikaji WIZZY Gang?
Kufanya kazi na kufanya kazi na Wizzy kwenye ngoma gani?
Hii kazi ambayo umefanya hii.
Mimi niko hapa sababu ya kazi. Hata uje wa Bwana Frank, mimi nataka niingie na studio nitakubali. Kifupi tu ni malipo yako kama
Na wewe uangalie nini na nini, amekulipa bei gani huyo mshikaji?
ni siri, ila amenilipa pesa ambayo imeniridhisha mimi.
Na hivi yuko na boss, lazima utakuwa umepata mtonyo mrefu sana.
Yeah. Kama kaa.
Kiti moto kama yote mpaka unakufa.
Muda wote. Mpaka nakufa.
Nini ambacho wewe labda unawashauri wasanii wenzako ambao maybe wanafanya muziki Na unajiona kama mko level moja?
Da, mi sipendi kulinganishwa, cha kwanza hicho. Lakini nataka kuwashauri wasanii wenzangu tufocus game yetu ifike mbali. Ya, isishie hapa hapa tu. Yaani tujitume sana. Usioni mwenzako eti yule mbona anaanza kutoka cha tumbanie, sio poa, mtoe wenda naye atakutoa kesho. Ya, hivyo hivyo bro.
Unatumia simu kubwa mzee?
Ya kawaida tu bro, simu kubwa tuseme kuna simu na kifaa cha mawasiliano, hiki ni kifaa cha mawasiliano.
Okay, ni msanii gani ambaye wewe unahisi labda huyo kwa anavyofanya mziki anaweza akafikisha mziki wetu mbali sana?
Ah, si wote tuko poa.
Wote mko poa.
Na tuko
Lakini nani ambaye unaona wewe kuna ile tunajua kina Diamond, kuna nani nani nani, wewe kwa hapa kwetu nani unamkubali na unaona anaweza akafikisha mziki mbali?
Da bro, mi tuseme ambao wako mbele yangu. Saa ko kina nani Avisimba, kina Nyago na wengine wapo vizuri bro, mimi nawakubali sana na imani tu atafikisha game mbali.
Atafikisha game mbali.
Yeah.
Msanii akija na bei gani ufanye kazi?
Akija na 100,000 mimi sifanyi.
Ha, 100,000. Ah, jamani, hutaki 100,000.
Ah, sifanyi.
Ah, na nini ambacho kinakufanya mpaka unashawishika kusaini mkataba na msanii kufanya kazi?
Ni malipo yake kwangu. Yeah.
Malipo.
Yeah, malipo.
Umeoa?
Yeah, mimi nimeoa.
Ah, jamani, msanii wa kwanza kuongea ukweli huyu hapa. Ana mke wake fresh, kwa hiyo nyie watoto mademu wanakutongoza tongoza, si ndio?
Ah, bro. Hizo ni changamoto za kazi, hawakosi. Wapo.
Oya, tupo location bado tunaendelea kupiga story. Tukiona skendo tunaibukia. Hii hapa ni Mauzo Classic TV, huyu hapa ni Frenxion Walimwengu TZ, na bwana binafsi nakubali anachofanya, nime respect sana.